Samahani kidogo.
Bila samani.
Samahani sana. Habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui wewe.
Salama lakini.
Mimi niko poa.
Naona hai hai, jua kali.
Nakwambia acha jua kali nimechoka hata sana.
Jua limekupiga. Mtoto mzuri, sema kuna vitu tu kidogo umepungukiwa. Lakini mashallah, kama nitakuchukua nikuweke ndani, mbona utaridhika roho yako.
Wacha wewe. Kwa mpaka saa hizi hujachukuaga mtu kamweka ndani.
Bado sijachukua.
Wewe.
Sijachukua kwa sababu gani?
Uvivu wa majukumu.
Naona umri umeenda au vipi?
Mimi naona umezeeka. Maasa hizo sio naona miaka 15.
Majukumu ya kazi, yani kuzeeka ni majukumu ya kazi, kazi nyingi. Unajua mtu unapokuwa unafikiria vitu vingi, unawafanya kazi wengi, umeona, lazima tutazeeka. Mtu kama huna harakati, unakuwa unakaa unakula bure, unalala bure, huwezi ukazeeka haraka.
Kwa yaani kwa hiyo umekaa hapa unasubiria mchumba utakuwa
Sisubiri mchumba. Unajua hapa nimekuja kuchukua madeni nini, humu kuna wapangaji, kuna Wachina niliwapangisha. Hii nyumba mwanzo, hii nyumba kwangu mimi, niwapangisha Wachina.
unapangisha
Umeona? Kuja kuweka godown, wameweka mitumba. Kuna nyumba tatu. Kuna hii, kuna ile kule na ile kule mbele. Ukienda utaziona. Zote alama zake ndio hizi hizo, unaona zimefanana.
unawadai tena.
Nimekuja kuchukua madeni yangu, yani kodi.
Kwa hiyo Wachina umewapangisha humu nyumba hizi tatu ndio umekuja kuchukua kodi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Nakusikiliza dada. Mimi ukweli kabisa nimeridhika na wewe sister. Ndio maana ukapita, wamepita wanawake wengi sana hapa sijawaita, nimekuita wewe. Hii ni baraka kutoka kwako.
ukaniona mimi ndio nafaa kukaa kwenye nyumba hii.
Zote hizi umiliki wewe. Alafu wewe ndio utakuja, yani badala ya mimi kuja kufuata haya madeni, wewe ndio utakuwa unakuja kufuata haya madeni. Unajisikiaje?
Hata hivyo wala hujakosea. Humo ndani maana kama Mama Fatuma. Ngoja nimpigie simu nimwambie niko nje maana nimekuja kufuata vijode, ni madeni vijode.
Ndio. Sasa nisikilize vizuri.
Mimi namkopeshaga midoda hii hapa ni nyumbani kwake.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Huyo mama Fatuma unaosema mimi namjua vizuri. Huyo mama Fatuma ni mlinzi wa hiyo magodown ya.
Nyumbani kwake hapa ndo kwa mumewe. Hapa nyumbani kwake anakeshi yeye na watoto wake na miaka yote mimi nakaa hapo chini nampaga biashara zangu namletea yeye samaki nikipata. Ndio miaka nenda rudi mtu kama wewe sijaikuona. Ni nyumba ya kwao amejenga na watoto wake. Sasa ngoja nimpigie simu nimwambie niko hapa getini. Kumbe mwenzangu hii nyumba sio yako, ni ya huyu baba na ndani kuna wapangaji wa China kama ulivyosema. Hivi kwa nini nyinyi wanaume ukitaka kumtongoza mtu nenda kwenye pointi, ongea kitu chako cha moyoni. Hivi alokuwa subiri kaka, usiwe na haraka, tulia hivi kama ulikuwa unatulia. Ulikuwa unanipa maneno kwa kusikiliza. Humu hakuna kiwanda. Ile nyumba ya Mama Ashura pale. Kote humu mimi naingia nyumba zote unazoona hizi mimi ndio na supply.
Kwa hiyo wewe umezaliwa mtaa huu au vipi?
Sisi nimezaliwa mtaa huu, nimekulia mtaa huu, nimeolewa mtaa huu, nimezaa mtaa huu. Wachina wapangisha sehemu gani? Hilo kubwa zima. Mwanamume una hata haya. Hivi kwa nini siku hizi wanaume wakishinda kutongoza wanashinda kubembea mpaka sema mimi nina nyumba, mimi nina gari, mimi sijui nina benki.